Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, batulihata tu, wache tu. Ni The Weekend Update nikiwa Mwafrika.
Rapture Scientist.
Ian Thiongo, the legend himself. Yeah, yes.
Yeah, alafu what to address the elephant in the room. Na the elephant in the room ni last week hatukua, si ndio? Na kuna raya mob sana zimekuwa zikiuliza kumeendaje. Mpaka kuna zile raya zishaanza kusema like, amanyi wase mmekosana jo, tukuje tu mediate. Hatujakosana jo. What?
Kulikuwa na hizo?
Yeah, jo, watu unacheki hapa tumejuana over 15 years, si ndio?
True.
Yeah, so lakini lazima tukue honest na raya.
Yeah.
Hii ndio show moja kiasi ikikame to production inatakigi more effort than the rest.
Mm. Yeah.
Najua cause kitu moja raya zijui, Rapture, Ian, sisi maneighbor.
Mm. Mm.
Mi na Zack ni neighbors.
Mm.
Si mi na Zack ni neighbors, kuproduce vitu inakuwaga rahisi kiasi.
Yeah.
Lakini hizi raya zinatoka mbali, so kiasi, alafu ziko na bibi na familia. Unajua hata kama bibi alikuacha bado uko na bibi you guy.
Mm?
Mm.
You guy usi kwa wale maempress wanaona hiyo statement si kweli.
Yeah, kuna strings attached.
Mi ni mtafutaji. Niko all over social media, niangalie.
Yeah.
On all platforms.
Instagram hapo.
Ukijianika. Ukijianika.
You guy, nimejianika, hata unaweza cheki picha zangu kidogo kidogo nimepiga nikiwa swimo.
So lakini nini kabla tukamka hii raya, so nilikuwa nataka kuambia say like kama unataka tukua sure every week of kupata the weekend update, show some support jo.
Ay, ay. Mm. Mm.
Like hiyo support husaidia sana, si ndio?
Yeah. Mm.
Because kile raya sijui, enda uangalie podcasts mob across Kenya, watu fanyaga one show per week. Na the reason behind that is podcast, as much as inakaa very simple to produce, they also involve a lot of work, si ndio?
Mm. Yeah. Mm.
So tunatry kupatiana as many shows as possible and tunaweza furahia support, si ndio?
Mm. Yep.
Yeah.
Ukisupport hivo alafu tuambie wewe ni fan, tunakubali. Lakini ukisupport tuna mdomo buda jo, unajua like yes,
Mm. Ay, jo wasee mlienda wapi?
yeah, ulienda wapi sijui nini.
Kuna nigazeta ziko kwa IG.
Yeah.
Hapa ndio nilijua yenyewe.
Yeah, suna check it. So yeah, so kulikuwa na hiyo ile like ile time hatuwezi facilitate, inabidi itake a break.
Kamenuka tu yabe. Yeah.
But hatutaki itake a break, unajua.
Mm, mm,
Kama sivyo pia tunaweza amua ile design ya Wu-Tang. Wu-Tang walikuwa wanasemaga half short twice strong. So instead of ikuwe show mbili tunaweza ishrink to show moja.
mm, mm, mm,
So lakini ina depend na raya. Raya kama zinataka ikuwe show mbili, na support tu kidogo, alafu tunabaki tumeifacilitate.
mm,
Lakini si kosana hizi raya hiyo hai happen. Kuzata kitu moja kwa raya zingine pia zile sawa unaamini mimi ni fan wa Iko Nini.
mm, mm.
Kuna Iko Nini live inakuja December 16th, si ndio? Itakuwa from 5 p.m.
Yeah.
to 8 p.m.
Yep.
Sisi wote wanne tutakuwa. So that means mi nitakuwa, Zack atakuwa, Rapture atakuwa, Ian atakuwa, si ndio?
Yeah. Yeah. Mm.
Yeah.
All of us will be there.
One stage.
One stage. It's only 1500 shillings, si ndio?
Mm. Yep.
Yeah.
Show to support jo.
Mm.
Alafu hii raya iko na kazi mbili jo. So lazima hiyo siku itakuwa like the first 2 hours, 5 to 7.
Yeah, 5 to 7 and then saa nitoke hapo niende nikabonge na warasi kidogo.
Mm.
Yeah. So hiyo inamaanisha if you don't keep time, usikam pia uanze za ovyo, because hiyo pia kitu itakuwa raya itakuja saa 2 alafu iko, mi jo sikupata Rapture jo, ni sikupata.
Mm. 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 Mm.
Hiyo ni umekuja late jo,
Kama mapema, kama
Mm.
nacheki.
mapema.
Mm.
So keep time, si wenyewe tuta keep time. So hiyo ni December 16th, ni Friday, 5 p.m. to 8 p.m. Place inaitwa Unseen, iko Wood Avenue, si ndio?
Yep.
Limited tickets available. So zikiishia ziishe zote, ukikuja kwa gate tutambua kuna show ingine place inaitwa Kajitombe.
Mm. Mm.
So make sure hauendi Kajitombe jo, si place poa.
Yeah. I would advise as well, I say, avoid kwenda Kajitombe and just get your tickets early.
Yeah. Yeah, get your tickets early.
You don't have to arrive.
So yeah. So kama unataka tiko, kuna hiyo namba ya M-Pesa su share. So ukituma tu kwa hiyo namba ya M-Pesa the amount hiyo specifically 1500, alafu andike ni tikiti, tunakuandika tu jina, alafu tunakungojea hiyo siku, si ndio?
Yeah. Mm. Yep.
Yeah.
So lakini kama kawaida lazima tu check pia the mental health ya hii raya jo. So leo tunaona umechangamka jo, inakaa ni nini jo, ni lakini
Yes.
Nimechangamka you guy jo.
yeah, afya iko sawa.
Afya iko sawa kabisa, inbox zimekuwa zinareplyiwa.
Yeah.
Mm.
Nimeona Twitter ni place poa jo, maempress hawana maringo.
Lakini you guy, lakini lazima nikumbuke kuna time nime try kudungia hii raya,
Eh? Eh.
Mm.
alafu mjuni akaniambia ati haiko sawa.
Mm.
Unacheki? So nashindwa nini ili happen? Guy, nilikuwa nasikia huko sawa.
Aya.
Ati health wise haikuwa sawa.
Oh, eh.
Nini ili happen?
Nilikuwa hata uso ulikuwa umeumia kidogo you guy.
Yeah.
Nilikuwa kwa physical Alteration ama ni
Altercation.
altercation.
Unajua ukiona cheki Ian, wacha ni altercation.
Watu wanaenda vacation.
Ukiona raia imemove A ikakuja na C, inaonyesha wewe ndio ulilose nini mpaka
You guy, unajua si ati nililose.
yeah.
Sababu unajua wanaume mkishikana mashati nyi wote mmelose.
Yeah.
Lakini kuna ila ya moja ilianza kunikosea kosea heshima. Unajua hii biashara ilikuwa ni chuo.
Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi kwani?
Unajua chuo zilikuwa zinafungwa.
Yeah. Kwani wewe ni student?
Si unajua mimi ni single father, so kuna vile watu waga wanakosea single father heshima. Huyu mwanamke kwani ni kama bibi? Nini anafuafua shati ya watoto? Tafuta mwanamke ni nini? Unajua zaka hizo. So nilikuwa nimeenda chuo kama kawa. Kuna huyu mode mmoja mwenye amenizoea. Wapi mama ya watoto? Watoto bila mama sio watoto. Nikamwambia ni nini mzee bana? Ni nini mzee?
Yeah.
Wewe kazi yako ni kusomesha watoto. Nini maswali mengine ya kitoto? Ati hapana, ile vitu tunataka kudiscuss lazima mama akue. Ai, nikaona hii raya naye imenizoea sana na watu hijo. Nikamwambia kwani ni periods wanafunzwa? Unataka kuongea mbaya hujui CBC? Nikamwambia siongei mbaya mzee, nauliza ni mambo ya mwezi mnawafunza ama ni nini?
Yeah.
Yura ni nini wewe? Nikamwambia ai, na mbona wewe pia unaongea ni kama umekosa period? You guy. Nilipigwa hizo boko za watu. You guy. Unajua mamode wa Primo, wacha niseme ndaanza kuwapatia respect jo.
Yeah.
Akitoa koti jo ni biceps.
Yeah.
Sikuwa najua raia iko na bicep, nilikuwa naona koti ni oversize, naona ai raia tunaweza zikuenda.
So nataka kusema ulichapwa na mwalimu wa mtoi wako?
You guy. Jo mbele ya mtoi jo.
Guy. Yeah.
Mtu anaambia ngojeni mtu ana mbuyu comeback sina kama.
Yeah.
Budangu ni mnoma, ngojeni mtaona jo. You guy naonwa jo za uso jo.
Yeah.
Nilikuwa na alama.
Yeah.
Na nikamwambia mtu yote akipiga simu mwambie sisikii vizuri, niko na homa.
Yeah. Yeah, so unajua, lakini za kwa maybe raia iko inasikia vizuri. Joko litandikwa blow ya masikio. Pia ilikuwa usikii vizuri jo iga. Iza jo, lakini. Lakini saa uko sawa?
You guy, niko sawa kabisa, hii kitu ko fiti, tunaweza piga shughuli.
Yeah. So ilifanya huku kati ya hii wiki imepita, I guess.
Nimejaribu jaribu you guys, siko sagi.
Yeah.
Kuna mmoja jo nili long time jo sijatupia manzi lugha kwa ma3.
Yeah, yeah.
Ilibidi jo nimerukishwa mpaka stage jo kiraya. Unajua ma3 tena inabidingi. Inabidi tu unaenda tu, yani I'll go anywhere for you, inakuwa ni serious. Fika stage, unaambia mahali naenda hata sijui madam. Wewe ndio utaniambia nishuke. Blanda ilikuwa ni hizi stage zenye stage moja ni 30, moja ni chwani. Jo.
Yeah.
Donda sha nikujia. Wewe si ulisema unashukia yaya wewe. Niongeze mbao. Nikamwambia nini bana, niko busy wewe huwezi.
Natafuta mapenzi.
Natafuta mapenzi.
Yeah.
So
Alafu nini, unajua hapa tuko na Youthman. So huyu Youthman lazima tumuulize jo. Hustler Fund nakupelekaje jo?
Hustler Fund bado nangoja wa respond jo.
Yeah, yeah.
Najua I've surrendered a lot of things.
Yeah.
Yaani unapatia pin. Mimi hata sijaipatia. Sijui kama hata wife anajua pin.
Yeah, yeah. Kusema mi wife ajuagi. Anajua pin yangu kweli sijui. Yeah, I don't think so. Yeah.
Hatujafika hapo.
Yeah, yeah. Yeah.
Nimedunga pin nini? Sasa nangoja tu.
Yeah, 'cause limit, unajua, so una expect limit ya dongapi? 'Cause unajua vile mtu anaambiwa up to 50,000 shillings from, lakini shida ni from 500 to 50,000 shillings.
Juu enyewe. Juu from 250. Watu wanaanzia hapo from.
Yeah, yeah, yeah.
I think hii fund inaanzia tu hapo kwa from. Kwa wale watu wenye kwa up to ni kiasi sana.
Yeah.
Lakini kijigauge na wale wasio wana receive punch.
Yeah.
Na understand the more reason I understand kwa nini sijapata text. Raia naheshimu wako na good credit scores na nini.
Yeah. Wapatiwa 500.
I think bado wako kwa zile apps zenye nimechukua. I think hiyo Hustle Fund iko kwa my app number 4. Bado inanichambua tu kidogo kidogo.
Yeah.
Ijue nataka kudeal na nani.
Yeah, 'cause me I think niliambia raya kwa live, niliapply, Alafu nikapatia na pin, nikaenda online, niko na raya ziko like, umepatia na pin, patia serikali pin, nikabidi ni change pin.
Mm. Mm.
So I guess that's why sija get reply.
Mm.
Eh.
Alafu pia the same thing nimeona like raya naheshimu sana.
No.
Mm.
The highest nishaona ni kuna raya moja ilipata 800 na saizi watu wako tayari kuivote in as the village elder, unajua, because kila mtu amekuwa akipata songovo.
Mm. Mm.
Yeah.
Ule mse wa kwanza alikuwa ni kwa ya trainer wangu.
Yeah.
Alipata tao 2 kaa tumekaa naye hapo. Mimi hata sikuwa najua hiyo kitu ni that fast.
Yeah. Oh.
Mimi nikatry nini nini, kama mtu anaweka pin.
Yeah.
Unajua kama ni tao 2 saa hiyo hiyo hata hutaki kujua kama pin nafanya.
Mm.
But sijaona msee mwingine alinishow.
Oh, na lazima tuulize hii you guy
But sikusoma vizuri like ni from where.
Mm.
Hustler Fund.
You guy, Hustler Fund, wacha niseme mimi bado sija apply.
Yeah.
Ja, nilifika hapo kwa pin nikakwama. Unajua pin, you guy, jo, kupatia gava pin na hii gava yenyewe jo si gava ya kuaminika jo.
Yeah.
Jo. Si gava ya kuaminika. Nimeona kuna raya hapo kama Moses Kuria jo akipata pin yangu jo.
Anza kutrade nayo.
Naweza pata hapo jo, naenda kubuy airtime napata sina kakitu. Nikipiga simu naambia ulikuwa unanipatia pin ya nini? Unafikiria mimi ni hustler kama wewe?
Yeah, jo, kuna hiyo jo. Lakini sasa jiulizeni hii swali moja.
Jo. Mm. Mm.
Hii Hustler Fund ni ya all Kenyans, si ndio?
Mm. Yeah.
Lakini not all Kenyans voted for Ruto.
Mm.
So try to imagine situation where raya clearly kabisa ilivotia Azimio imepata fund, halafu msejo alivotia UDA hajapata.
Mm. Mm. Mm.
Mse wa kumera kumera.
Kanaweza endaje? Yeah, jo. Yeah, kanaweza endaje jo? Try mama, imagine hiyo situation. Like kamjaka fulani kaangukia before ya kamkale fulani.
Hiyo situation. Mm. Mm.
Unajua kwa Kenya tu tunajuaga ukipata kamjaka unajua akani Azimio.
Ah. Mm.
Pata kamkale uko sure tu huyu ni.
Samkale ni sugoi.
Mm.
Yeah, jo.
Mm.
Eh?
Insugoi jo.
Eh.
Yeah, Mr. Rapture, unaona inaweza endaje jo?
Hapo hivyo naja lazima katanuka jo. Raya hata zinaweza wo. Unajua unapata kamjaka fulani kame apply. Wacha nijaribu bwana. Unajua serikali inafanyia kila mtu kazi. Isikuwa ati Ruto anasema ati yetu ndiye hustler. Ameenda ame apply kiraya.
Yeah.
Akiwa pale kwa line, unajua lazima si kuna mali unaenda hiyo ganji ama unatumiwa.
Zi nafaa kutumiwa kwa simu, si ndio?
Oh, unatumiwa?
Yeah, unatuma
Yeah, lakini mnaweza kuwa tu kwa base tu umechill.
kwa M-Pesa, eh?
Kaa sisi saizi vile tuko hapa, tunaweza amua tu kuapply sisi wote, si ndio?
Mm. Oh.
Alafu saa message inakuja. So unapata kama yako ni mimi na hii hivi tuliapply tukaambiwa tukangoje place inaitwa Kajiton.
Mm.
Sasa upate wewe yako imeingia immediately.
Ah, basi hiyo sasa itafanya wo italipuka.
Unacheki?
Because unajua unapata kamjaka kame apply kakibonga mbaya. Na maybe kamsapre ama kamkale.
Yeah.
Ako, mimi unajua sasa nilikuwa hustler. Mimi hata namba yangu ya kitambulisho wako nayo nilipigia Ruto. Unajua yeye anafikiria hivyo ndo kunaenda.
Yeah. Yeah.
Ana apply jo, anapata jo hakuna kitu jo. Hii raya jo ya kutoka huko jo Kisumu ime apply jo imepata so yake 8. Anza kuongea mbaya. Ruto hata hajui nyinyi. Unakasana unataka kukufa sababu ya mtu na kujui amenitumia 800.
Eh.
Hata silipi.
Yeah.
Waende waitisi ya Guambo silipi.
Yeah, jo, kataenda hivyo jo.
Raya jo zinashikana mashati jo.
Yeah.
Na niko sure kabisa wanaweza anza kuleta gava juu waseme hii pesa unajua tunataka wale walipigia Gachagua wakuwe mstari wa mbele.
Yeah.
Sio opposition tena. Unaona mtu wa opposition amepata loan.
Eh.
Yeah, jo. Because itaenda hivyo. I think itafika kutakuwa na hiyo situation ya to die hard, so tutaget.
Itaenda hivyo. Mm. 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 Mm.
Yeah, so
Huyo wako wa 800 ni wa Mricho je?
Mm. Mm.
hii raya ya Sunana ilikuwa nini?
Mm.
Azi alikuwa ni lakini msap, but ni msap na ni mse wa heshima.
Mm.
I think alichukua tu ile kuitest.
Mm.
Yeah, so ikamkujia. So nakumbuka alikuwa amepost limit yake ni so 8.
Mi nilikuwa nimefurahi.
Yeah, so
You know, I thought this is my time to be at the table na gava.
Mm. Mm. Mm.
yeah.
Kuna vitu tutaitishana.
Mtakuwa the same level.
Yeah. Niko like hata budget ikisomwa, wasome madeni zenye ziko nje
Yeah, because hii ni
Eh.
ziko hapo.
yeah, lakini
Utakuwa na
Hizi zingine we don't even understand.
eh.
Unamwanga tumezaliwa na madeni.
Eh.
Ati kila Mkenya anazaliwa ngona
Yeah, well, I think kila mtu zaliwa na deni ya 40K.
Mm. Ah.
40K.
Yeah, jo.
Mm.
That
Ukizaliwa tu hivi, 40K
Mm. Eh.
40 Gs.
iko wapi?
Eh.
Rudi ndani ya tumbo iko wapi?
Yeah, just so.
Kwa hivyo utakuwa unafurahia sana raia zikiku eh.
Mimi nilikuwa nangoja hiyo opportunity. Unajua mimi naitishana na government of Kenya.
Mm.
Wananidai.
Yeah.
Ah, hiyo inaweza kuwa poa sana. Hata
Lakini sasa kitu hatujaulizana ni hii so saba ama so ngovo.
mm.
Ukiget unaanzisha biz gani? Ama mtu akiget za muadvice afungue biashara gani? The Hustler Fund. 'Cause lazima uhustle.
Eh.
Yeah, Ian.
Punch. Punch.
Yeah. 'Cause sisi we try kumagine tume advertise ka iko nini jo, tume apply jo. Alafu tupatiwe punch. Jua like gava. Unajua kipatiwa punch na msee solo tuko like asante sana.
Mm.
Eh.
Lakini gava jo ikitupatia punch ni kutuambia tuende Kajitombe 'cause haiwezi lipia lights, haiwezi lipia stima, haiwezi
Mm.
Mm.
lipia, yeah.
Mm. Mm. And then after 2 weeks mko tu hapo tena
Yeah, jo.
Mm.
mnatafuta 40 bob hiyo punch.
Si ndio? Alafu unajua pia hata YouTube yenyewe ilipagi after 2 weeks. So hii 2 weeks hii ni biz gani?
Mm.
Like nasema for creatives
Mm.
Mm.
hii fund si yao.
Mm.
Unajua like kawe ni creative, kawe ni msanii, nikupatie songovo, unaweza do nayo nini?
Mm. Mm.
Mm.
Utaimba.
Mm.
The only thing utadu nayo ni kuupload video.
Maybe ni bundles tu.
Na hii video utako ulienda
Ni bundles.
Mm.
ukairecord na matako yako ama unacheki like unaelewa? Yeah, maybe ulienda pahali.
I think hii punch ni kupatia credo kupigia saa ingine kuitisha do ya maana.
Mm. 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 Mm.
Yenyewe je. Hiyo gava ilifikiria.
Airtime. Eh?
Chukua hii 500.
Aliangalia uko na contact.
Eh. Mm.
Call your potentials.
Mm.
Yes.
Mwambie mashida zako.
Hey, ni kali. Pigia watu jo ulize kanaendaje.
Eh.
Juu naangalia ile biz unaweza fanya.
Mm.
Hii ni credo tu.
Mm.
Juu kama ni meal
Yeah, ni credo.
Mm.
ni one day, si
Mhm.
Yeah.
ndio?
Mm.
'Cause pia unajua raya zinakuwa gapo na advice.
Eh.
Enda ununue chumvi uanze kudistribute kwa village yako. Kwani hawajakuwa wakitumia chumvi kabla nipate hii Hustler Fund?
Mm. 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 Eh.
Ama ati unanunua viberiti jo
Eh.
Eh,
uzitembeze.
Eh.
eh.
Unaweza anza kuuzia watu peremende. Wewe unafikiri peremende gani
Eh.
Unajua
hii?
Eh.
Watu sasa watakuwa like, juu ya Hustler Fund, unajua tukule peremende. Ah, zi, jo, Wakenya na.
hata unajua kuuza peremende, unajua hiyo spot by the way, unaweza fikiria wasee hiyo place wanakaa ati ni bure.
Mm.
Yeah.
Ah, si bure. Mm.
Kuna kale ka goodwill ya hiyo space na kanjo, kuna ile kodi unachotanga
Mm. Mm.
Yeah.
na kutoa mse na kuanza shimo mpya ama spot mpya takes a lot of money.
Mm. Kwanza tao kuna kwaga na zile zenye ziko na wale ma big fish.
Mm.
Na ukipata mahoka wako backstreet, au ni wale sasa hawajatoka kitu. Lakini hizi za mbele zinakuanga hata unajua hata machokora mahali pa kulala you guy, kuna base ya mtu jo.
Mm.
Unaweza enda hapo Afya Center umetulia, dinga zimechelewa, umelalia ukuta, imefika saa 6 upate raia na kutoa.
Yeah. Yo.
Nini unasimama kwa sitting room.
Uko kwa roji.
Yeah.
Umekuwa hapa sana, unataka aje na nyumba yangu? Jura hilo jo unaona imebeba gunia unafikiria ni choko, kumbe anangojea kudoza hapo. So vile yeye anasema ni kweli jo, mpaka mahoka jo you guy. Unaweza enda uweke smoky na ukuje ukutwe.
Yeah.
Aki?
Kira umelipa kodi hapa.
Yeah.
Unashindwa nini, kodi gani unalipa kwa streets?
Oh, uko hapo umeongea na nani?
Yeah.
Mm.
Yenyewe jo.
Iko like,
So hii so 'cause mimi songovo mi niliambia watu jo, mi nikiget hata sijui.
Mm.
At least here no uko na idea what you could do.
Mm.
Call other people.
Yeah.
Mi nikikapata juu ni kukarudisha tu kwa sasa ndatu.
Mm. Mm.
Mm.
I think that's why even niliend up tu nikinini 'cause si doya.
Mm.
Mi niko na expect ati
Mm.
Mm.
napata kafinje, alafu niambiwa kafinje kalipe after 1 year.
Kafinje hivi.
Mm.
Mm.
Yeah, so unajua sasa tuanze kujipanga tu kwa hii finje naweza itumia.
Mm.
Kisa ukianza kuniambia songovo jo, nikasema zijo.
Mm. Mm.
But you guy as a wewe unaona?
Mm. Songovo ni kitu yenye itasaidia raya za kawaida.
Yeah.
Raya za kawaida kwanza, especially kwa maslums.
Yeah.
Unajua hii pesa inaitwa Hustler Fund.
Yeah.
Na hustling ni something illegal. Wacha nisomee raya hapo. Unajua raya zinaonanga ni kama
Nasikia za ovyo.
Cha tusikie mnyambuliko wa
nisomee raya za kawaida.
Wacha tusikie.
sentence.
Mnyambuliko, unajua.
Mnyambuliko.
A hustler, a person adept at aggression, selling or illicit dealing.
Unatumia gani web? Yeah. Yeah, okay.
Eh.
Hiyo ndio hustler you guy.
So the government has been
Kwa hivyo gava inapatia mtu ticket ya kufanya illicit dealing.
So raya kama ya Korokocho ikipata 500 inaenda na buy two weed.
Yeah.
Roll inaenda so 5 maybe na buy 20 20.
Yeah.
Anapata tu 500. Hata hizo raya zinauza hiyo weed zinajua, oh, watu Hustler Fund, kujeni, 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 kujeni wote, kujeni.
Yeah. Yeah.
Bagi iko.
Yeah.
Juu unajua unatumia Hustler Fund kuhustle. Kwa hivyo hata karao akikushika unaona kutakuwa na argument.
Yeah.
Sasa unashikia nini? Si uulize Ruto, wewe angalia kwanza ndio hii simu, angalia mimi.
Yeah, Hustler Fund.
Mimi ni hustler na niliona nianze kuhustle.
Yeah.
Hata ikipelekwa ukishikwa na hizo weed. Upelekwa sababu unajua akibai 2020 auze 50-50, si anapata kitu kama thao.
Yeah. Yeah.
Anapata kitu kama thao ama kitu poa juu.
Arudishie gava pesa yake.
Arudishie gava 100 yao 5 and then aendelee kuhustle. Hata magistrate akisema hey, hey, you have been blah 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 with weed. Hapo hivyo unajua gava inaweza kuja to his defense. Akina Gachagua. Kwa hiyo anasema mimi unajua ni hasira. Niliona serikali inapatiana pesa inatosha kuuza bagi. Ukiangalia si watu wajinga. Si ati hawezi peana pesa ya hardware, lakini ukiangalia Ruto ni mtu anaweza kosa kitu. Lakini yani wauzaji wa bagi mahasara ndio tunaangaliwa sana kando. Sasa mimi vile nilipatia 500, hata sasa nimepata 2000. Nilikuwa nataka niwakopeche. Nilikuwa nataka niongee na Gachagua, nimwambie wachaneni na China.
Yenyewe jo.
Kujeni kwangu, nimepata.
Tunavuta weed mob hivyo, eh?
Raya zinavuta weed hapa hivi. So
Yenyewe jo, coming to think of it jo, like hiyo ni pesa ya kuuza bangi yenyewe. Yenyewe 'cause hawezi anzisha hardware.
Yeah. Ile kitu unaweza buy cheap na uze at a very high price ni kitu imepigwa marufuku.
Songovo. Yeah.
So ni cham na chikitu tu nini, coach kuna kuanga na hizi makali zenye hata ni haziko established.
Hata chang'aa. Hizi zinauzangwa 70 bob.
Yeah.
Juu sahii hata najua kuna yenye imetokea inaitwa Qatar World Cup.
Yeah.
Ati kata World Cup.
Zinaendanga na misimu.
Yeah, hiyo Qatar World Cup inaendaje?
Inaendanga na misimu. Unajua tu ni
Hebu ngoja, ukikunywa hutaona World Cup ama unapoteza macho ama.
Si ndio nashindwa?
unajua huko ni lebo.
Yeah.
Kwa walevi ni lebo. Hii mpya imetokea ni gani? Mimi ndo nishtukie hizo vitu nilicheki yenye imechapwa Chelsea na Man U na sijui nini.
Yeah. Yeah. Yeah, you guy, lakini jo.
So vitu kama hizo. Unaona hata nishaanza kufikiria mambo mbaya mbaya.
Yeah, jo. So hii Hustler Fund, wacha tungoje tuone vile itaenda, but so far haijaanza na psych.
Nafanya hesabu na punch. Yeah.
Mi kwa najua kafinje kameingia jo. Mi niliregister chap chap. Niliona up to 50,000. Nikasema mimi kama Mkenya mwenye heshima, wacha ni apply hii pesa tu. I hope tu nini hataki kujua kama naelewa Biblia vizuri, cause hapo nitapoteza.
Actually,
Niliona jo watu wa maana anapatiwa so 8 jo, na mimi si mtu wa maana jo.
Actually ukipewa hiyo punch inakupatia 50,000 thoughts.
Yeah. On what you can't do, eh? So ina happen hivyo. So hiyo ni kwa story za Hustler Fund. But sasa wacha tubonge juu ya insecurity. So Kenya imekuwa na a lot of insecurity. And last week kuna mse anaitwa Rashid. Ni karau fulani anaitwa Rashid wa Isich. Alienda hapa amefikishwa kotini, si ndio?
Yeah.
Na anakuwa charged for murder. Because IPOA alimhepa jo. So asajui story ya Rashid. Rashid I think in 2017 alikuwa captured. Alikuwa masai za Isich, eh? Alikuwa shatandika kijana mmoja risasi, alikuwa chini. Alafu sasa kulikuwa na ule alikuwa amesimama, alafu akamalizia, si ndio? Alafu mlicheki familia yao, huyo mtu hiki interview budake. Buda na mother alikuwa like, "Zee, msee jo, shida jo. Tulijaribu kumkataza, wacha aishie." So kulikuwa na hiyo. So after hiyo story ya Rashid, Isich ikakuwa safe kabisa. Mi naisema kama msee, kuna time nilikuwa na busy si yeye unakumbuka?
Yeah. Yeah.
Hiyo time Eastleigh uko unatembea, unaona watu wanatembea na ma iPhone. Like hiyo time ndio time ya iPhone 11 Pro. Watu wanatembea tu nazo hivi bila wasiwasi. So jo msee Eastleigh ilikam ikakuwa extra safe. So saizi hapo ndio debate inakuwa. Turudishe Nairobi back to, cause hizi extrajudicial kuna vile hizo saidia. Na of course kuna the humane side where Of course hatufai hawezi kuwa judge, jury and executioner. So sijui mnachukuaje hii story, Mr. Ian, hii story ya 'cause hii story ya nani, huu Rashid amepelekwa, I think anaitwangwa Ahmed Rashid ama I think Ahmed Rashid, wacha nitacheki jina yake. I think amepelekwa kotini tu ndio kufight extrajudicial. So wewe unaichukuaje?
As much I'm against it, like hizo extrajudicial killings, eh?
Yeah.
Sometimes unaifeelingi when you lose someone to crime.
Yeah.
You say maybe ulikuwa una try kuchange, maybe you grew up with na nini, but kama umeencounter ama vijana, ukiona kitendo kama hicho and the things they do, unajua ni unasemanga ni
Yeah. Yeah, yeah. Yeah.
young what and full of what, full of calm.
Yeah. Yes, yes. Young, dumb and full of calm.
Yeah, yeah.
Yeah.
So ni young, dumb and full of calm with a gun. Akishika, afadhali hata uibwe na msee ako, you know, amekomaa kwa wizi. Msee, kama wale waizi wenye wanakaa mnapika sapa, mna have a dialogue. Nakwambia kabla afikirie nini anataka kijani kwako.
Anakuuliza mpaka bei ya mafuta. Mafuta imefika ngapi siku hizi?
Yes, na mna discuss Hustler Fund kidogo.
Yeah.
Mm.
Kanapeleka aje. But these other guys, because they want this flash lifestyle na nini, and now most of them wanakuanga na inferiority complex.
Yeah. Yeah, yeah.
Sometimes even hata ujaribu kuwapreachia aje, like those parents, they don't listen.
Yeah.
So what he did ndio afike to that point, they'd even started going for cops.
Mm.
Yes.
Na
Yeah, nilisikia kitu kaa hiyo.
yes, na alikuwa shaanza kuiba nini hadi uniform ya makarao.
Yeah, yeah.
And na walikuwa wanadedisha in some gruesome ways. So mi nilichekia, I'm like, you live by the gun?
You die by the gun.
Yeah.
So.
Because Rashid wasn't, I think for me, I don't think Rashid angekuwa that inhumane kusimama katikati ya streets. He needed to spread the message.
Yeah, yeah.
Because maybe aliuse ao, alisacrifice ao ku cleanse the streets.
Yeah. 'Cause siwezi kudanganya, afterwards Eastleigh kama ikakuwa safe. Yani Eastleigh ilikuwa safe kabisa. Saizi I don't know how much Eastleigh itakuwa safe, but ilikuwa kukiwa pale unajua simu yako iko safe, kila kitu iko safe, 'cause hakukuwa hata na nini yote.
Yeah. The same way, sorry, the same way nasemanga kudeal na hii corruption. Nyonga kamoja.
Mm.
Nyonga kamoja.
Tupa kamoja jela.
Si walitupa wakatoka.
Nani hao?
Waluke.
Waluke.
Mm. Oh, Waluke alitoka.
Yeah.
Oh.
Alafu kuna raya zilikuwa zinaangalia jela time ya za Kenyatta, ile saizi ziko free mpaka zimeenda kwa Rivers Commission.
Mm.
Watu kaa kina Waititu.
Mm. Mm.
Unajua, so hii ni the hustler government.
Sasa ataosha vitu poa.
Nga vile ulisema hustler inamaanisha illicit dealings.
Mm. Ah, illicit dealings. Hiyo raia unajua imeenda kwa river jo.
Yeah, imeenda kwa river jo.
Eh, manzee jo sisi.
Ndio nasema si ataosha do poa.
Hmm? Mota.
Oh. Yeah, yenyewe. Yeah, ina make sense.
Ametupa penyewe.
Yeah, jo.
Mm.
Yeah. So Mr. Rapture, unaonaje story ya insecurity?
Mm.
Extrajudicial? Unaionaje? Kama msee ameishi Githare.
Mm? You guys unajua tu raya tu za Githare zita maintain tu watu wote wanauliwa ni innocent.
Yeah, yeah, yeah.
Mm. Juu unajua kitu moja na raya zime grow up kwa slums, waga zina defend the criminal. Mm. Hata kama huo criminal anaibia raya za kawaida.
Yeah, yeah.
Eh, because unajua kuna kuanga na only one option. Ukijaribu kudefend the police, hizo raya zinaanza tu tunajua kwako, utalala wapi? Eh, OCS atakuwa na wewe saa 4 usiku. Unashindwa hizi ni gani?
Hey, unless
Eh, saa 7 usiku utakuwa na OCS. Ngoja tutaona jo. Eh, juu nakumbuka kuna raya fulani Githare iliendaga kubonga kwa TV. Unajua kuna time kubonga kwa TV ilikuwa iko na weight, ile crime imetokea hapo.
Yeah.
Wewe kama mwafu unaulizwa maoni yako ni gani? Eh, hiyo raya ikafungua roho. Eh, kuna kijana anaitwa Rogers anasumbua huku.
Yeah.
Hiyo raia ilimaliza ikaenda kwa duka. Huyo mwenye duka akamwambia wewe ujue tu mahali utaenda sababu Rogers ametoka hapa kununua sigara. Amesema amekuona kwa NTV.
Ameroja that.
Amesema mnaenda na yeye kwa kaburi pamoja. Raya je ilikuwa inahama jo jioni jo 5 jo. Raya ilianza kutafuta watu wa mkokoteni jo juu mpaka hao wa madha. Wewe ndio ulikuwa unasema kwa TV Rogers, si hatusemi mambo mingi wa madha.
Rogers alikuwa hatari aje.
You guy jo, Rogers alikuwa ashatoa warning the whole neighborhood jo. Utafute mahali pa kudozi.
You guys.
So unapata hiyo extrajudicial, raia zitaside tu na waizi.
Yeah. So lakini hata tukibonga juu ya story za insecurity, wacha saa tubonge juu ya of course wizi.
Mhm. Mm.
Tukifikiria juu ya wizi tufikiria juu ya Nairobi, lakini kuna hii story ili happen Uluyani, sijui kama mlicheki
Mm. Mm.
Mhm.
ile jo. Kuna ka nini fulani jo, dem ati alikuwa anaenda kuoga, alafu raya fulani ikaingia kwa hao yake kuiba.
Mm.
So hata before tubonge juu ya huo dem na hii raya iliingia kwake, wacha tubonge juu ya history ya raya uingia kwa hao za watu kuiba inachukua guts, cause unapata ni raya ijaingia kwako lakini inaingia
Eh. Eh.
Eh.
na haijui what to expect yani.
Haijui kama kuna mzee mwingine ndani
Yeah.
ama kunanga vitu huko.
Si ndio na shida.
Eh? Eh.
Unajua unaweza ingia kupigwa na butwa.
Eh? Eh. Mm.
Upata huyu mtu ako na shida kunishinda.
Eh.
Unajua hiyo pia unaweza pata hivyo eh.
Kuna when tukiwa wachanga, kuna mother alikuwa ananichapia ati kuna neighbor wao alikuwa ame practice these robberies, eh? Wasi wakiishia job, mnaingia kejani mnapata vitu zina miss, but hakuna breaking na nini.
Mm.
Yeah.
But unajua keja za kitambo ilikuwa zina share one roof one ceiling, alafu ceiling ilikuwa ni zile macardboard.
Yeah. Yeah. Oh, so ni za toa.
So juu ya kufix sijui area na nini walikuwa na kale ka sijui kama keja za siku hizi hazinanga that ka partition ka ku go through
Yeah.
Mm.
from the ceiling unaweza access
Mm.
Yeah.
huko ndani.
Mm.
So hii raia ilikuwa inatoka inapanda nini yake, ceiling yake, ina go through, anaangalia leo jana alipitia house number 2 nini nini nini. But I think aka mistake time, akafikiria like oh, alikuwa anaenda house number 4. So kulikuwa na aka weak point kwa ceiling ya number 3.
Yeah.
So vile ali step hapo akadunda kwa living room.
Mm.
Wazee wakiwatch news.
Ziko kuna mwizi fulani hatari amekuwa akihangaisha wakazi wa
Ama ilikuwa dunia ina mambo. Unaona mse anadunda hapo.
Je, huu ni ungwana?
Eh.
Je, yeah, so we try alafu unajua hiyo time juu kulikuwa na silk ways za kuiba
Eh.
Yeah.
au cause ulikuwa unaenda kila mwizi akienda kuiba anaonanga anaweza shikwa, so anakuanga na escape
Mm.
Plan.
plan.
Mm.
Lakini saa za kitambo zilikuwa you be light na ukishikwa uponyoke. Ndio walikuwa wanasema mwizi
Yeah.
Mm.
ameponyoka
Yeah.
Mm.
juu unajua alikuwanga ndethe na anajipaka mafuta mob.
Mm.
So ukishikwa unaponyo.
Unaponyoka. Literally unaponyoka. Usiniambie Israel kwa ndege.
Dunia ina mambo you guys.
Yeah.
Ulikuwa ni ungwana.
Hao unajua, because I try kuimagine ike ndethe, unajua ni serious kwa nini?
Ndede jo, eh? Mm. Mm.
Umedunda kwa sitting room ya wenyewe.
Mm.
The first thing kama mwanaume ndethe wagani, wacha nifunike mali.
Mm.
Unajua nilikuwa nimekujia mali yenyu lakini
Mm. Eh.
Like
yangu achaneni nayo.
Eh?
So kuna hiyo.
Mm.
So utafunika hii ama utajitetea?
Mm.
Ama ujifunike kama umejitetea uko like hey, hey, hey. Nimekuwa like hiyo ni serious tu.
Hapo hivyo unajua kuna only one way unaweza jitoa.
like
Ukianguka kwa keja ya msee na uko ndedhe, afadhali uvunjwe sababu ulikuwa unataka bibi kuliko sababu ya wizi. Unajua wizi unaweza madwa.
Yeah.
The best way ni kumwambia mimi nakujanga hapa bibi yako na ananiitanga. Sijakuja kuchukua TV, msiniue.
Yeah. So ila una expect anze kuargue na wife.
Aanze kuargue na wife alafu
Juu kama ameanguka kwa nini keja kuna hazina wife, akidunda ako like alienda aje hapo, so must have been in my house.
Ujitoe. Yeah. Yeah.
So the main culprit saa hii inaweza kuwa inakuwa ni wife na hii jamaa iko hapa ya mambo.
Yenyewe inaweza kuwa hiyo inaweza jitetea. Alafu sasa shida ni wacha tu hope si mlami.
Wife anajaribu, oh, simjui nini, unaruka. Mm?
Hana zile shida za kilami. Ni zile shida za kilami za being a thief excites me.
Mm. Mm. Mm.
So inaonyesha ila yeye inaanguka kama imesteady tayari. Like, Unaweza Yeah, jo.
Adrenaline.
Eh.
Inaweza kuwa ni shida sana.
Eh.
Yenye mtu anaweza rushia wife hiyo noma.
Mm.
Yeah. So
Like ni walimseti hapo.
cause lakini hiyo ndio kitu muhimu shinda kwa like usiingie kwa hao za watu.
Mm.
Cause number one, hao za watu inakuanga their safe space.
Mm. Yeah.
So pia wewe mwenyewe kama mwizi unaweza anguka tu uingie hao ya mtu vizuri kabisa, lakini upate raha yenyewe iko ndethe.
Mm. Mm.
Najua pia hakuna mtu ataka kufight na raha iko ndethe. Unajua, ushai notice ile like wewe unataka kufight na raha iko ndethe.
Eh. Eh. Au kitaka kuwin war, toa nguo.
Yeah. Si ndio jo? Alafu unajua kama mwanaume kunaweza kuwa na ile like unaona iko ndethe, alafu unaona mkienda vita inaweza kuwa na war. Unajua ikishamalizana na yeah.
Anaweza kukunja.
Ikishamalizana na mimi itanikunja, unajua samaki mkunje angali mbichi.
Eh. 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 Eh.
You guys, jo, wacha ikae jo.
Mm.
So kuna hizo story za kuingia kwa house za watu, watu waache jo.
Mm.
Unaweza shangaa kabisa.
Mm.
So ira yako haikutandikwa?
No, vile ilidunda, sasa
Na iko ndethe.
Mm. Mm.
unajua, huwezi toroka juu si mlango imefungwa.
Mm.
Yeah.
Si unajua mama mayoe kuruka nini nduru za kuaminika sasa.
Ah. Mm. Mm.
Yeah. Yeah.
Mm.
Maneiba akakam beating haijuani to a point msee ashaanza kwenda unconscious.
Mm. Mm.
Unajua kuna ile pain the body can't handle, ina go into shock.
Yeah.
Mm.
Sasa hivi vile ilifika hapo anasema, wacha tumtoe hapa, tutaki damu ikuwe kwa mikono yetu.
Mm.
Unajua kuna kuanga na ule msee religious kwa neighborhood, Anatoanga tu za ovyo.
Yeah.
Ai, kifo chake kisikuwe kwa mikono yetu.
Yeah.
Sakapelekwa kwa rodi. Kanyangwe avuko nini? Iko ni accident amechotwa na
Mm.
Yeah.
Mm.
gari.
Imeneke kokobaro ndio igongwe na ndani.
Mm.
Yeah.
Mm.
Raya kusikia honi.
Mm.
Yeah.
Mm.
Hey.
Ikaresurrect.
Nafikiria unaweza fikiria alisikia tarumbeta.
Yeah.
Alinu toka unyo ingine ujuani.
Na iko ndethe sasa hiyo.
Na iko
Blanda. Mm.
sasa ilibaki akicheka.
You guy. Yeah.
Mm.
You guys, alafu najisa inabidi uhame.
Mm.
Because kila kitu uliacha kwa hao.
Hiyo ilikuwa kuhama.
Mm.
Yeah, because yeye alikuwa neighbor pia.
Hiyo ilikuwa ni kuhama.
Yeah. Yeah, hiyo ni kuhama, hauonekani.
Mm.
Alafu uzuri I guess ni before social media.
Ni kitambo.
Yeah, because siku hizi ja.
Nilikuwa mchanga sana. Hiyo ni late 80s, Mm.
Yeah. Yeah, because the internet never forgets.
Mm.
Lakini you guy unajua pia unaweza jitetea gani?
Mm.
Mimi
Mm.
Mm.
unajua nikitaka kujipaka mafuta lazima niende juu alafu niruke chini. Nikifika chini inafika kama nimekauka. So shida ni nilitoka tu kwangu nikaanguka huko.
Kuna vitu huwezi explain.
Yes, nakwambia like
Maneno yenye nasema napenda kama wamejipaka mafuta.
ni smooth.
Umejipaka mafuta hai, usijali. Alafu badala ya zile zinafungaga mlango jo na machuma. Nakwambia toka. Jaribu kutoka wewe.
Yes, so lakini wacha sasa tuende mpaka masaid za Uluyani.
Mm, mm,
So Uluyani ati apparently kuna udem alikuwa anaenda kuoga.
Mm.
Alafu vile alishia kuoga akirudi akapata raya fulani, alipata na raya ikiwa na simu yake.
Mm. Mm-hmm.
Unajua, na dem mwenyewe alikuwa na maji moto.
Mm.
So hii story haini make sense. You guy inakumakia sense hii story?
mm,
Like dem alikuwa anaenda kuoga, akaamua kurudi kwa keja, hakuwa ameoga bado, ako na maji moto, akapata na hii raya mpaka akaimwagia maji moto.
mm, mm, mm,
Masai za Uluyani.
mm. Inanimekia sense kabisa. Because unajua huko Moshadha, sitting room inakuanga iko kando na kitchen iko kando na choo pia iko kando. Saa raia ikitaka kuoga inaenda kwa kitchen, na kakarai maybe hapo nje ama huko ndani inaeka waba vizuri, and then inatoka inaenda mpaka kwa choo.
Yeah. Yeah.
So mwizi lazima akuwe alikuwa amejua routine ya huo madha kabisa. Amejua routine, huyu anatokanga hapa nakuja hapa alafu anaenda kwa bafu kuoka. Alafu unajua hao ni wale waizi wanakuanga ni maperverts.
Mm-hmm.
Wale uchungulia mpaka dem akiwa kwa bafu. Na anajisugua vizuri. Unasikia ametoka kuiba vitu kwake.
Amekuwa Peter Drury.
Ile yenye unaonanga kashimo kanaingizanga light ya jua alafu akaingizi. You know what is going on there?
Yeah.
Ama kajua kanakuja kakipotea potea.
Jo. Ukienda kuweka macho unapata mnaangalia na macho kwa macho. Sasa hii raya lazima
Yeah.
Unaangalia una experience.
ilikuwa imemtime.
Yeah.
So udem akachukua, kaenda akachukua waba and then akasahau. Unajua alikuwa amesahau nini? Mawe ya kujisugua. Unajua ocha lazima ujisugue. Unajua hapa Nairobi hatunaga mawe ya kujisugua. Hatujui importance hiyo.
Unasugua nini?
Eh?
Maya kujisugua? Rasa.
Si mguu.
Like heal.
Oh, okay.
Huku you guy jo.
Yeah, okay.
Huku sisi hatuna alama jo. Raya za ocha hiyo mawe waga inaisha.
Yeah.
Nasikia mawe ya kujisugua nani alimaliza? Wife alijisugua naye kai. Hapana papa, hapana. Janet hiyo naye imekuwa too much. Mawe ya kujisugua mmaliza wiki mbili hai. Wife
Eh.
Yeah.
ako sasa unaona vile mguu imepasuka sasa nijisugue na nini? Wife amemaliza. Alikuwa ameenda kuchukua mawe jo kiraya.
Yeah.
Sasa kuenda ile ilikuwa imemiscalculate.
Mm. Mm.
Imetoka kwa sitting room. Ikapata mamame amemaliza kuchukua mawe
Mm.
Mm.
na amekuja kuchukua nini hiyo maji yake moto.
Mm.
Hapo sasa ndio niko sure kalinuka.
Yeah.
Kalinuka.
Alafu najua kawe ni mwizi, umwagiwe maji moto. Shida ni lazima bado utapiga nduru. Unajua hufai kupiga nduru kawe ni mwizi.
Yeah.
Unafaa kutoka zile, unajua kuna ile uchungu ukichapwa unaweza toka bila kupiga nduru.
Mm. Mm. Mm.
Moto lazima utapiga nduru. Unajua hivyo?
Mm.
Like kuna ile raya inaweza kuseti nyahunyo na uamue.
Unasema mm.
Yeah.
Mm.
Moto you guy.
Mm.
Like yeah. Yeah. Na ukishasema yeah. Si ulisikia ati vile kadem kalikuwa omwivi.
Omwivi, omwivi. Ampiga na maji moto you guy.
Raya jo zilitokea.
Eh?
Chikole.
Alafu unajua shida ya kuchomwa na maji moto na upige nduru kabisa.
Mm.
Raya zinaweza amua badala ya kuchoma na nini? Moto zichemshe maji jo.
Yeah.
Tumeona maji moto inachoma vizuri, hakuna haja ya tairi. Hawezi yake maji moto. Tunataka hiyo tram ikichemka uingie ndani ya hiyo maji.
Ay, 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 ay.
Kwa hapa hapa sasa mnichome. Hatukuchomi. Hatukuchomi.
Tunakuchemsha.
Hiyo tram maji ikichemka ndani, uruke ndani kama hutaki maji. Kwa sababu umesikia vile amepiga nduru maji moto. Mata mmetupatia another formula ya kumaliza hawa watu. Raiko nichome, nichome.
Nasikia ile raya inatoa tena mchemsha. Hapo hakuna raya zimezoea kudili na maji moto kama Waluya juu ya nini? Kuku.
Juu ya kuku.
Yeah, unapata hata raya inaingiza kidole ai, haijakuwa hii, hata hii.
Tua mabawa. Adi.
Hii hata haiwezi toa kuku ngozi. Yeah.
Ikishaanza kuboil unasikia mambo, aingie na kichwa ama aingie na mguu.
Eh.
Raiko, ai, wacheni niingie hata na kichwa. Raiko, hapana, ingia kwanza na kiuno umalize dakika 10 alafu uingie deep end.
Yeah. Yeah, you get, lakini najua hiyo inamaanisha sijaipatia guy story. Nishaipatia guy story. Like a story fulani nilipatiaga Zack kwa IkoNini Podcast ya like anko yangu fulani.
Which one? Mhm. Mm.
Raiko ni Ombaga. Rai ilisha dedi.
Mhm.
So ira ya kuna time imeendaga TZ.
Mm.
So jua vile like wasi wa ocha wanakuwaga superstitious sana.
Mm. Mm.
So since watu wako superstitious, raya naamini inaweza rogwa ama watu wanaweza iroga. So kuna time imeishia TZ ikarudi, sasa ina threaten watu. Like mi hakuna kitu mnaweza nifanyia. Yeah. Ati inasema sana kijaka, Nadhi Tanganyika.
Mm.
Ukita ya gulu mapapni. So inaonyesha ati nilienda Tanganyika nikikuwa yeah.
Navi. Wathi ni kwenda.
Yeah.
Hata kisape davi nimeenda.
Yeah.
Ah, okay.
Ati ilienda ikekwa kwa nyungu na ikaboiliwa.
Ah,
Like there's nothing you can do to me.
yeah.
Unajua hiyo shit.
Eh, ni uongo.
Of course ni uongo. Okay, maji moto,
He was on some Majimaji rebellion shit.
maji maji rebellion shit.
Oh, ni zile raya zote sema nilimezwa na python.
Yeah, kuna kuwaga na hizo raya.
Eh,
So raya ilikuwa inasema ati iliendaga nini ikaboiliwa.
eh,
Sasa ilikuwa inasema nothing, the ways of man do not scare me.
eh, eh.
Achiki. Tukistick na history ya insecurity, nataka tuishie Masai za Chepalungu. Nasikia hiyo? Chepalungu.
Chapalungu you guy.
Lakini okay, ni kitu ulisema sana nao inanisumbua.
Yeah.
So pap ni
Oh, hii story imetoka kupatiana ya hii raya ya ocha kwetu inaitwa Ombaga.
Mm.
Kupapni ni kuboil. Pap, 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 papni.
So Luo ni sounds.
Eh.
Yeah, I think. Yeah, kuna kwaga
Papni.
So this might be slapni.
Mm. Mm.
kupapni.
Mm.
Kuklap ni.
Zizi, the worst about it ni sex.
Mm. Mm.
The sound ya sex. Hiyo.
Mm. Mm.
That's sounding evil.
Kunini dem, hiyo ni kungoto.
Mm. Mm. Ngata. Mm.
Okay.
Eh.
Kijaka waga, like ukifikiria juu yake iko na za ovyo, kusata kitu kama ile mu find fascinating, maybe kijakangu ni wrong, but ile mu find fascinating ni husband na wife.
Mm. Mm. Mm.
So men ni chuo.
Mm.
Alafu women wakiwa wengi okay, whatever, but one man ni chuora, like my husband chuora,
Mm. Mm.
Mm-hmm.
alafu wife ni chiega, chiega, si ndio?
Mm.
Mm.
Kuchuoyo kitu ni kudunga.
Mm.
So chuora ana chuoyo, si ndio?
Mm. Mm.
Anadunga.
Eh.
Alafu kuchiego ni kustop. So wife ana stop.
Eh.
So ila yeye kidunga, wife ana stop.
Iki.
Inadunga tena, wife ana stop.
Mr.
Yeah, you guys.
Eh.
Yeah.
You
So lakini wacha to go back to Chepalungu,
Ay.
Eh.
because in the land of Chepalungu kuna mtu alikuwa na chuoyo na kuna mwingine alikuwa na chiego.
Mm.
Mm.
Yeah, so in Chepalungu kuna history moja inasemekana ile happen. Ile kuna raya fulani ilienda kukojoa.
Mm.
So kuna club fulani inaitwa Jumbo Club. Apparently Jumbo Club ni the club there, you guy.
Mm.
Lakini sasa kuna raya moja inaitwa Silas. Na Silas anakuanga sodomizer.
Mm.
So Silas tu aligrab raya fulani jo akai rape jo for 12 hours jo. So in the land of Chepalungu. So unataka kuishia Chepalungu, Ian?
Eh.
Nikachapwe rungu.
Na afadhali hii rungu, si ndio? Ikaile hivyo.
Afadhali hiyo.
Raya kutoke na rungu.
Afadhali hiyo.
Nikwambia rungu ya Moi ama
Eh.
Hiyo utapona.
hii rungu ya maisha.
Unajua uchungu ikiisha
Eh.
Yeah.
Eh.
itapona, lakini ingine ni
Mm.
Yeah.
uchungu naishi na wewe.
Itakuwa zile 2022 watu wakisherehekea Hustler Fund.
Mm. Nakumbuka.
Yeah.
I will never forget that year.
Yeah. Yeah, alafu ni zile za ile kitu Silas alinipitishia.
Eh. Mm.
Hata Sami Boy hajaipitia hiyo mambo. You guys.
Sami boy is a student. Huyu anajifunza. Ukipitia hiyo huwezi fika hata Instagram. Huwezi tembea mpaka Instagram.
Yeah. Alafu unajua ni gani jo?
Eh.
Hii story ya Sami Boy ilifanya nikajua hawezi judge wase.
Mm.
Mm.
Uone zona msee kwa Instagram
Mm.
Mm-hmm.
ufikirie anaishi vizuri.
Mm.
Mm.
Kumbe mtu anaishi vizuri lakini hakai vizuri.
Mm. Mm.
Mm.
Words of wisdom.
All right, all right.
What tuende Chepalungu jo you guy.
All right.
So you guy
Hii Sami boy hakai vizuri.
ya hakai vizuri.
Kwa hivyo ukipatana naye hata kama ni kwa kiti ya bank lazima umwambie kaa vizuri.
Yeah.
Akangi poa.
Unazunguka zunguka nini? Sami boy sit down.
Si ndio?
Eh, eh.
Anaishi vizuri lakini hakai vizuri. Kuna tofauti.
Mm.
You guy Chepalungu unakuonaje jo? History ya Silas.
Oh, oh, hiyo.
Silas aligrab a man jo.
Mm.
Alafu hii raya, kwani nafikiri ilichukua 12 hours kusave mse?
Eh, mm. Mm. 12 hours you guy ni sababu ya sounds. Unajua wanaume wengi hawajakuwa sodomized. Sasa hawajui sound gani kutoa. Unajua mwanaume ukiwa in danger lazima ujue the sound to remove so that we can know you are in danger.
Hatunaga prakojo, hatunaga
Eh. Eh. Eh.
Yeah.
juu sisi ndio wa
Mm. Eh.
Kuchuoyo.
Chwaya.
kuchuoyo. Hatujui sound hizi, hatujui kutoa hii
Yeah, so
Eh.
sound, hatujui chapa
if someone anakuforce kuchiego,
Mm.
practice.
unashindwa ni nini?
Mm. Eh. Eh. Yes sir. And then unajua tena raya mob zina believe kama ni chali anarepiwa na dem anasikia vizuri. Raya mob zinakuanga hivyo. Watu wakienda online, come and rape me. Yani raya zinaambia tu dem hivyo, come and rape me, I'm waiting, nini.
Yeah.
So zile sound zenye alikuwa anatoa na believe zilifanya raya hazikujua what is going on. Because hauwezi kuwa unatoa zile sound kama za oh Jesus, oh Lord, na unarepiwa jo you guy.
Zitakuwa huyu mtu hai nini namsumbua? Sasa kama uko na bibi lazima kila mtu ajue. Sisi wote tuna enjoy hiyo kitu, si ati waanze kujifanya ati oh Lord Jesus. Niko sure hiyo time yote akisema hivyo, oh, akikucha muone, kucha muone mimi nafanya mambo.
Yeah.
Raya zilikuwa zinafikiria ni yeye ndio anachuoyo.
Yeah, anachua hiyo.
Niko sure hata kuna raya zilikuwa zinapita hapo, hiyo kitu kama hours za kwanza zikigonga mlango. We bana, ni iko kitu gani huko ndani bana? Hata sisi tuko na mabibi na watoto anaenda shule bana. We choyo kitu suru sianze kuleta mama.
Ya dicho hayo.
Anachua.
Raia iko imesiti, tunajua imesiti lakini sasa tunataka
Kwani inaira ingine imake sound ita huyu sana piga nduru, haiogopi watu wanajua.
Hiyo raia inaitwa Silas. Sasa hiyo raia inaitwa Silas ina make manduru lakini raya hazishiki rada, unaona?
Mm.
Because hata hiyo raya inamwambia endelea kupiga nduru. Unafikiria kuna mtu atakusaidia? Wanafikiria wewe ndio mama. Endelea kusema Jesus.
Anachukua yeye ni nini hicho? Ni kwani ni ka feminist fulani waka na sauti ya kibuda.
Mm.
Sauti
Jo. Lakini pia you guy unajua kitu siwezi amini na yako ni mtu kana piga nduru, unajua ile nduru ya sex hata kama ni dem inakuanga oh God, oh Jesus.
Mm. Mm.
Lakini nyingine ni save me Jesus.
Yeah.
Yeah.
Sasa unajua mahali kama hapo ndio maana unafaa kupiga kitu kama hey, shetani.
Hakuna.
Save me shetani. Kuja unisaidie shetani. Sasa ndio watu wajue kuna danger. Because unajua raya za huko ocha, oh, mtu anajaribu kucheza na chini ya Mungu, anajaribu kucheza na chini ya Mungu, wavunje mlango. Hata ukisikia raya ikipita hapo, nisaidie shetani, nisaidie shetani. Mungu ameshindwa. Sasa raya zikivunja mlango, zinakuwa umechua hiyo kwa kiti. Angalia nyuma, imekuwa 9 hours. Angalia kama niko sawa huko. Raia iko mtu ako na torch, iko mtu ako na tuangalie, unajua,
Unajua kile hujui ni hii time hii mlango imevunjwa, hii ndio nataka kulan kijaka.
Mm. Mm.
Unajua kutoa ni kufanya nini?
Is it?
Kuuodho. Sasa Silas lazima auodho.
Angozo.
Ana uodho hizo.
Ah, no, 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 no.
Gejo.
So
Yeah.
ile kitu yenye ilifanya eventually ukamget, kuna raya moja yenye ishapitia, unajua, ishakuwa sodomized, ni victim.
Wa Silas.
Ni victim wa Silas. Anajua Silas vizuri sana. Na anajua Silas is a silent sodomite. Anakuwa amenyamaza ndio utoe hizo sound watu wafikiri uko na dem.
Mm.
Yeah, yeah.
Niko sure ndiye ali notice. Hiyo nturu iko familia. Iko familia hiyo nturu. Naijua. Sijui vizuri lakini naijua hiyo nduru. Because unajua pia hataki kuambia hizi raya zingine. Ashakutana na Silas face to face.
Mm.
Yenyewe huwezi cause utakuwa judged. Unajua sisi wa Afrika je tutakujudge.
Yeah. Mm.
Unajua mwanaume akianza kunarrate hizo rape story. Unachia nilikuwa napita kwa kichaka. Mtu akakuja akaniomba kiberiti, sikuwa anajua kumbe ni mtu shetani. Punde si punde nasikia shingo iko chini.
Nikashtukia bottom up.
Nikashtukia ni bottom up, nikashinda nini hiyo? Kwani unaniweka chupa ama iko kitu gani wewe? Sikuwa najua kumbe si chupa. Nilisikia movement.
Nikasema ngisi ile bottom up ya Sugoi.
Nikachia hii si bottom up ya Sugoi, hii ni ingine. Nikamwambia ukiendelea nitapiga nduru. Silas hakusikia, aliendelea akaniambia piga nduru. So hiyo raya nili notice. Ikasema nataka tuvunje mlango sababu hiyo nduru inatoka namna hiyo, lazima iko kitu hapo ndani.
Yeah.
Iko mtu ambaye iko kitu hapo ndani.
Na ni kitu ndani.
Hiyo sio nduru, hiyo
So akaingia akapata. Lakini kwani Silas hakuarrestiwa? Unajua Silas ali escape.
Yeah, the reason hakuarestiwa is because sa vile Silas aliingia, Sasa
Yeah, Silas ni rapist.
Oh.
Yeah, vile umsa aliwasave.
Huyu msee mwenye aliwaambia ile tunaendelea huko ndani, vile aliingia, the first thing kwanza alidu kwanza ni kuhagiana na hii raya ilikuwa na sodomiziwa. Because unajua ni victim, anajua. Kimya kwanza unajua kitu nataka kwanza unasahau. Unajua raya imerepiwa bado inaogopa. Hii ni ya raya nyingine imeishika ni nini? I am holding you. Just relax. Let the pressure go.
Jesus.
You're in safe hands. Hiyo raya ingine, uko sha, uko sha, uko sha, mtu nifanye kitendo. Utafanya kitendo aje? Sasa hapo ndio Silas alipata njia ya kuenda.
Yeah.
Hapo hivyo before raya zingine ziingie, ndio hao watu wawili wameshikana pande hiyo. Wanaume wanashikana pande hiyo. Sasa Silas anaenda. Sichaamini nimepata wanaume wanashikana. Hiyo raya zimeshikana. Hiyo kiraya, usijali, usijali. The first thing you do, don't take a shower. Don't take a shower, just go to the hospital. Wacha tukufunge leso.
Yes, I just yeah, so tukimalizia show acha tu remind raya, eh?
Mm.
IkoNini live, si ndio?
Yeah.
On location.
Mm.
Ita happen on the 16th of December. Itakuwa place inaitwa Unseen, iko Wood Avenue.
Yeah. Mm.
Ni 1500 shillings peke yake tikiti.
Yeah. Mm.
Limited tickets, kuna 50 tickets peke yake. So make sure umetokea, si ndio?
Yeah.
Yeah.
Mm.
Alafu tukimalizia kwa history ya Silas, mnajuanga ile kitu ila Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza
Milango ikafunguka.
Kafunguka.
kafunguka. So Sila aliomba, matako ikafunguka. Eko nene. Ang'eyo ni awuoyo taka taka, nyako atemo mana pakia paka.